Anajua mawazo yetu na mipango yetu aliyotupangia kwamba ni mipango ya amani na yenye kuleta furaha na tumaini. Lakini katika kuwaza pamoja, lengo letu liwe pamoja. Kwa sababu tutaweza kuwaza pamoja, tunaweka mawazo yetu mezani, lakini kila mmoja akawa na lengo lake tofauti. Ndio pale kwenye mavuno tukaanza kugongana. Kwa sababu Mungu anajua malengo yetu na sisi tunapaswa kuyaweka malengo yetu pamoja, kama wanandoa tuyafanyie kazi kwa pamoja.
Kwa hiyo kama kuna miunganiko minane ya ndoa, muunganiko wa kwanza tumeona ni muunganiko mawazo, muunganiko wa pili ni muunganiko wa lengo la pamoja. Aliposema Melania kwamba tunahitaji tuwe na lengo moja. Kwa mfano mpaka mnaingia kwenye ndoa, sidhani kama kuna ambao wamepanga kwamba tukishafunga tu ndoa wiki ya kwanza ya pili tuanze kuzichapa ngumi. Yaani hatutarajii kwamba mtu anaingia kwenye ndoa aanze ugomvi. Sasa ilikuwa nini? Matarajio yangu mimi nimeingia, najua nitakuwa na furaha kwa sababu pengine ndo ahadi kwenye muunganiko mawazo tulipokuwa tunapanga tunakutana pamoja kwamba wewe utafurahi bwana, utaishi na mimi, utaishi vizuri. Nasema kweli nyinyi waongo waongo nyinyi. Hamna kabisa, yani mimi tutaishi vizuri kabisa, Mungu atujalia watoto, tutakuwa na furaha. Yaani unafurahia kwamba unaona kabisa maisha yatakuwa mazuri, na sisi tutakuwa familia ya mfano, na sisi tutakuwa tunaishi vizuri, Mungu atujalia watoto, tutakuwa na maendeleo na kadhalika, si ndio?
Kwa hiyo tunapoelekea kuzibariki ndoa zetu, lengo letu limekuwa moja. Tunapaswa kulifanyia kazi kwa pamoja katika mwendelezo wa maisha yetu ya kila siku. Tunajua watoto tunao ni zawadi. Je, lengo letu katika kuwalea watoto tuna nia pamoja? Au ndio ile watoto ni wa mama kwa sababu mama yeye yuko nyumbani, yeye ndio aliyebeba mimba miezi 9, basi yeye ndio mwenye wajibu huo. Tujue kabisa katika malezi tunapaswa pia kulenga kwa pamoja. Tuishi kwa pamoja katika mawazo yetu, tuyanie kwa pamoja.
Na tunakumbuka kabisa kwamba kama ni mume mwema, ni mke mwema, maandiko yanatuambia tunamtoa wapi? Kwa hiyo kama tunamtoa kwa Mungu, kwa hiyo lengo letu mojawapo ni kwenda huko huko kwa Mungu. Tutakuwa karibu na Mungu katika maisha yetu. Ukisoma Mithali sura ya 18 aya ya 22, Mithali sura ya 18 aya ya 22, au Mithali mwingine anaweza kaandaa Mithali sura ya 19 aya ya 14. Tunajaribu kuchambua huu muunganiko wa lengo la pamoja, kwa sababu ndoa ina malengo pia. Unaona? Nisema hawa wanandoa wanakuja pale kwanza kutimiza agano la Mungu. Mungu ndio aliyeanzisha ndoa. Bwana wetu Yesu Kristo akaikamilisha na kuipaisha, ikawa sasa ndoa ni sakramenti. Kwa hiyo ina maana hata wanaoungana hawa wanakuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Sasa lengo letu kama tumeshakuwa mwili mmoja, ina maana tumepata company. Kwa hiyo mme wako, mke wako ni company ya kusaidiana naye ili muendelee kumjua vizuri Mungu, kumtumikia vizuri na muende mbinguni. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kufika mbinguni, kwamba umepata mtu wa kukusaidia ili muweze kufika mbinguni kirahisi zaidi, si ndio? Haya, tusome.
Tasoma. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Rudia.
Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Anasema apate mke ajipatia kitu gani? Kitu chema, na tena zaidi anapata kibali, anapata kibali kwa Mungu. Tusome ile Mithali nyingine 19:14. Hiyo amesoma 18:22.
Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Anasema vitu vingine vyote, nyumba, mali, gari, baiskeli, sijui nini, unaweza kuvipata hata urithi, pengine hata bila hata kuvihangaikia. Lakini mke mwema, mume mwema, mtu anampata kutoka wapi? Sasa kama hao unawapata kutoka kwa Mungu, maana yake kwenye lengo la pamoja Ni lazima tujue tunahitaji tumheshimu Mungu, tunahitaji kumpenda Mungu, tunahitaji kumtumikia Mungu ili siku moja kweli tuweze kufika mbinguni. Umeona? Na kwa sababu hiyo sisi kama sehemu ya maisha hayo ya Kikristo, kama sehemu ya maisha hayo ya Kikristo, kama lengo la pamoja letu sisi wanandoa liwe pia kumtumikia Mungu na kusaidiana kwenda mbinguni.
Baada ya kuona lengo la pili, tuingie muunganiko wa tatu. Muunganiko wa tatu utu.
Muunganiko wa tatu, utu. Haya, kama ni muunganiko utu, tunasema kwa nini tuone ni walazima katika maisha ya ndoa? Kwanza, ukimuona mwenzako ni mtu, utaona kabisa naye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Naomba familia moja ijitolee, mume na mke. Njoni hapa. Njoo na mume wako. Umeona? Mwenyezi Mungu yeye alipowaumba Adamu na Hawa, sawa? Tunaambiwa kwenye maandiko, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 28. Mmoja tusomee. Tusomee Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 28. Tusomee. Soma hapa kaka.
Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki na bahari, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa duniani yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke.
Maandiko yanatuambia kwamba Mwenyezi Mungu aliposema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, akaumba na wanyama wote na nani na nani, akamuumba mwanaume na mwanamke. Hiyo ni Mwanzo 1:26 hadi 28. Katika uelewa wa Wayahudi, kwa sababu mmoja tuandalie au fungua hapo Mwanzo 2:18 hadi 23. Katika uelewa wa Wayahudi alipomuumba kwenye hiyo Mwanzo 1:26, katika uelewa wa Wayahudi hiyo Mwanzo 1:26 hadi 28, kwamba Mungu alipoumba aliumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba. Sawa eh? Tusomee Mwanzo 2:18 hadi 24.
Kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanaume kuwa peke yake.
Anasema sio vizuri huyu mwanaume kuwa peke yake. Yuko peke yake. Sawa? Kwa nini anasema si vizuri huyu mwanaume awe peke yake? Kwa sababu baada ya uumbaji alipomuumba mwanaume na mwanamke na akampa mamlaka Adamu, sawa? Huyu Adamu, huyu Eva, ya kuwapa majina wanyama na nini. Uelewa wa Wayahudi walikuwa kama hivyo. Usigeuke kabisa. Wewe shika shika hapa na wewe hapa na huku hivi. Yaani na maana akaanza kuwapa majina wanyama. Ehe, huyu kamupa, kamwambia huyo, wewe utakuwa sungura, wewe utakuwa simba, wewe utakuwa kuku, wewe utakuwa tembo, wewe endelea hivyo hivyo, wewe utakuwa twiga. Sawa eh? Mwanzo 2:18. Some kwa sauti.
Nirudie ile ile.
Anza Mwanzo 2:18.
Kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanaume kuwa peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kumfaa. Basi kutoka katika udongo Mwenyezi Mungu akaumba kila mnyama wa porini na kila ndege wa angani. Halafu akamleta huyo mwanaume aone atawapa majina gani.
Anasema baada ya kuwa amemuumba, utaendelea, ongeza sauti. Alipomuumba kawapa hayo majina, akaambia tuwahitaji, na hayo majina ndio yaliendelea kuwa mpaka leo. Endelea.
Na majina aliyowapa viumbe hao yakawa ndiyo majina yao. Basi huyo mwanaume akawapa majina wanyama wote wa kufugwa, wanyama wa porini na ndege wote wa angani. Lakini hakupatikana msaidizi yeyote wa kumfaa.
Anasema mpaka hapo haoni wa kufanana naye. Anamuona lakini si yupo, lakini hamuoni. Tunaelewana eh? Endelea.
Basi Mwenyezi Mungu akamleta huyo mwanaume usingizini mzito.
Anasema akamletea huyo mwanaume usingizi mzito. Baba, fumba macho, lala kabisa, usingizi mzito. Akamletea nini? Usingizi mzito, fumba macho. Ehe.
Na alipokuwa usingizini,
Alipokuwa usingizini, ehe,
akatwaa ubavu wake mmoja na kumfunika
akatoa ubavu wake mmoja. Usigeuke, fumba macho, lala kabisa. Huko usingizini sasa unaonaje? Unaona? Ehe.
mahali pale kwa nyuma.
Ehe.
Na huo ubavu Mwenyezi Mungu aliutoa kwa yule mwanaume akaufanya kuwa mwanamke.
Mwenyezi Mungu huo ubavu wake akaufanya kuwa mwanamke. Geukia nini bila kutazama? Ehe.
Akamletea kwa huyo mwanaume, ndipo huyo mwanaume akasema,
Akamleta kwa huyo mwanaume, ndipo kwa huyo mwanaume akasema,
naam,
fumbua macho, mtazame, fungua, mtazame mke wako, alafu sema maneno yale. Naam.
huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu.
Rudia maneno.
Naam, huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu
Sema.
Naam, huyu ni mfupa kutoka kwangu
Ehe.
na nyama kutoka nyama yangu.
na nyama kutoka kwangu.
Huyu ataitwa mwanamke kwa sababu ametolewa katika mwanamume.
Huyu atakuwa mwanamke kwa sababu ametolewa kwa mwanaume.
Ehe.
Ndiyo maana mwanamume humwacha baba yake na mama yake akaambatana na mkewe, nao wawili kuwa mwili mmoja.
Neno la Bwana kasema wao huyu ni mwanamke. Kwa hiyo aliendelea lile zoezi la kuwapa majina, si ndio? Sasa huyu ndio kampa jina, huyu atakuwa mwanamke, ndio anaitwa Eva. Na huyu sasa, na Mwenyezi Mungu ndio akamwambia sasa, kuanzia hapo ndio akamwambia huyu ndio mke wako. Hiyo ndoa ya kwanza. Akamwambia sasa ninyi muende mzae muongezeke. Na kwa maana hiyo mwanaume anawaacha baba na mama na mwanamke anawaacha baba na mama, wanaambatana, wanakuwa mwili mmoja. Na aliyounganisha Mwenyezi Mungu,
Mwanadamu
mkumbatie umchumu uende naye. Mkumbatie. Haya. Karibu baba.
Anakwambia.